Leo ni siku ya 40 ya ndugu yetu mpendwa Godzilla, ameshatangulia mbele ya haki, na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpunguzia adhabu ya kaburi, na kwa sababu ni mtu wetu wa karibu, tutaendelea kumwombea siku hadi siku, lakini leo siku ya 40. Labda mama, leo ndo 40 na mkuu kuna baadhi ya vitu alifanya kwako wewe, na bila shaka tunajua bado hujafanya chochote kutokana na kipindi bado ni cha majonzi. Labda unawaambia nini Watanzania kwa kipindi hichi?
Siwezi kusema chochote kigumu. Nilikuwa ni kutoa tu shukrani kwa mkuu jinsi alivyonitendea. Yale mambo aliyotenda ni makubwa sana kwangu. Nimetenda mambo makubwa kwa sababu alithamini kitu. Mimi namuita kwangu yeye kama nabii. Alitumwa na Mungu akamsaidia mjane kwa mpaka pale tulipofika. Lakini kwa sasa hivi nilikuwa siwezi kufanya chochote kutokana na maombolezo haya magumu ya mwanangu. Msiba kwangu ni mzito sana. Yaani kila mnavoulizwa huwa moyo wangu unachanwa kama kisu hivi. Yaani hata nikisikia nyimbo zake sasa hivi napata mchano wa moyo. Yaani nastuka tu papo, afu siwezi kulala au siwezi kufanya kitu chochote tena. Lakini inabidi kumwomba tu Mwenyezi Mungu. Mkuu alifanya kitu kikubwa sana kwangu. Na siishi kumwombea dua kila itwapo leo, sababu nimeona yeye ni nabii kwangu, katumwa kuwa kama nabii wa kunisaidia. Lakini hicho kitu pia siwezi kukurupuka kwamba kimetokea muda ule ule ningeweza kufanya kitu. Vile vitu lazima vifanyiwe kwa sababu vina process nyingi sana. Vile vitu vina process ya kutafuta mahali sahihi, sehemu yenye public ya watu. Halafu pia vile vitu vinatakiwa kupitia sehemu za watu wa afya, ukapitie huko. Vinahitaji nguvu, vinahitaji pia msaada kwa kwamba kusaidia kwenda hapa na pale ili kufanya huo changamoto ya kufungua vile vitu. Haviwezi tu ukaenda mahali ukafungua, lazima upitie kwenye idara husika. Kwa hiyo baada ya msiba tutajua Mwenyezi Mungu atutie nguvu tuanze changamoto hiyo ya kuhangaikia. Na nyinyi hata kama watoto wetu, kama mnaweza kuona mahali sahihi, mnaweza kusema mama, labda eneo fulani ungejaribu hapa, pia ni sio mbaya kupeana mawazo hayo pia, ili mimi nisidumaze tu akili peke yangu.
Kwa kuwa tayari na unataka uanze hiyo project soon baada ya hizi kuisha, labda kuna lolote lingine kuhusu unataka labda uambie Watanzania kuhusiana na kazi za Godzilla, kusupport baadhi ya hizo project ambazo zitakuwa zinaanzishwa ili tu familia pia ambayo ilikuwa inamtegemea Godzilla iendelee kunufaika na kazi alizozifanya kwenye muziki.
Ni kuomba tu Mwenyezi Mungu kazi zake zilizofanywa, na kama kuna mtu alifanya naye kazi, iwe ndani au nje ya nchi, kama mtu alifanya kazi naye ambaye alikuwa labda hajamlipa, amfikirie, kwa sababu akiona kama yeye kazimika kama mshumaa akajua basi tena ile nafsi yake ipo, itawatesa wao. Kama mtu yeyote anaona alifanya naye shughuli, basi anapaswa kumlipa hela yake, amlipe ili msaidie mtoto wake kusoma, sababu ile mtoto anatakiwa asome, bado mdogo sana. Na mimi ndio mtoto pia lazima afikiriwe kwa njia hizo, kazi zitakavyofanyika, malipo yoyote atakayofanyika ndio atakayemsaidia yule mtoto kumsomesha na kumweka katika hali sahihi.
Mtu akijitokeza kumsomesha mtoto, ama kuna Watanzania wengi wana uwezo, wana shule, unawaambiaje kuhusu mtoto? Kwa sababu wewe ndo mama afu pia ndo ulikuwa unamtegemea kijana, lakini amekuachia mtoto sasa hivi, na kwanza hata kipato chako ni kidogo. Labda unawaambiaje Watanzania kuhusiana na issue ya kumsomesha mtoto?
Hiyo ni ngumu. Mtu anayetoa, kwa sababu ili tukio kila mtu ameliona, na kutoa mtu huwezi kumuomba, ila mtu anaguswa. Kwa sababu mkuu pia aliguswa na Mungu, alimtumia akatusaidia. Mtu ambaye anasaidia, sidhani kama ni sahihi kumwambia eti tunaomba msaada. Mi kwangu naona kwangu kama haipendezi sana, haileti picha nzuri kwamba hata kama ukiwa una hali duni basi uwe mtu ambaye mwenyewe yani mtu wa kusaidia ni mtu anayeguswa, anakuta tu moyo wake unaguswa, ngoja nifanye hiki. Lakini sio tena tukianza kuanza hiyo, yani unajua binadamu tuko tofauti. Wataanza kusema yani siku chache tu ameanza kuwa hivi, omba omba sijui nini. Wasipendi hicho kitu. Naomba Mungu anisamee na Naomba Mungu atusaidie kwa hilo pia, kwenye kipindi hiki tupite vizuri. Mwenyezi Mungu atatafuta watu wake, tutapita tu kwenye hiki kipindi kigumu.
Pole sana mama.
Asante. Leo pia ni birthday ya mtoto wake Godzilla ambaye anaitwa Sean Golden. Anafikisha miaka 4. Alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 3. Leo anafikisha miaka 4. Tutakuwa na misa ya kumshukuru Mungu na pia misa ya kumwombea mtoto wake makuzi mema na kwa baraka za Mwenyezi Mungu apate ulinzi pia. Kwa hiyo misa itaunganishwa na kumwombea mtoto wake pia apate ulinzi. Ndiyo.
Labda mama, huwaga inatokea labda mtoto anammiss baba yake au anamuulizia
Kumrithi.
kummiss, kumkumbuka,
Anamisi sana. Anaenda hapo kwenye picha kila siku anaita. Kuna siku nilikuta anamuita, amewasha mshumaa afu anaita baba baba shikamo. Alafu nikamwambia mbona unamwamkia? Sasa sijamkia, mimi nilikuwa naamkia kule. Alafu kuna siku mvua ilinyesha akasema ina maana bibi mvua inanyesha mpaka kule Kinondoni makaburini kwa baba analowana. Kwa hivyo inatuumiza. Alafu siku akiongea hata na babake mkubwa kwenye simu, ambia naomba tuongee video call nikuone baba kwa sababu mimi nimekumisi sana. Sasa si huwa tunaumia kwa sababu ameshazoea kuongea naye hivyo. Anatuumiza hata sisi.
labda huwaga mnamwambia maneno gani mpaka anatulia anamsahau baba?
Hamna, ukilia tu naye anakuwa anahuzunika. Anakosa amani, anaumia. Unajua kabisa mtoto anaumia kwa sababu jana alipofunga tu pale mziki, amevaa suruali akakurupuka na mic hapa, aliomba mic maana alikuwa anaimbia kutumia hapo yeye. Akaomba mic. Alikuwa anakaa hapa kwenye feni ndo anaimba yani. Sasa akachukua mic, amenunuliwa mic jana, akachukua mic akakimbia tumbo wazi. Nikaona mtoto kuna spirit ipo ndani, yani kuna kitu ana nguvu. Akasema naomba niende nikaimbe. Yaani kusikia tu kule wameweka mziki, yeye akakimbia na mic aende kuimba, kuperform. Akaambia vaa t-shirt. Alipovaa t-shirt baadaye akaacha mic ya kwenda tena, lakini alikuwa anatamani kwenda kuperform akiwa tumbo wazi amevaa suruali. Kwa hiyo ana vitu fulani yani anavifeel.